So mimi nataka tupite kwenye imani alafu tutakuja kwenye stories zingine. Nitaanza kwa Joe, of course Joe ndo kafungua verse humu ndani. Moja ya line ambayo nimeipenda sana humu ndani ni ile ambayo Joe unasema mitaa ina vumbi ila ndoto hazichafuki.
Lakini ndoto hazichafuki,
Yeah. Unapounguzwa na maisha, moshi haufuki.
moshi haufuki.
Of course mara nyingi huwa mnacheza na maneno lakini huwa yana maana na wachache pia huwa wanaelewa hizi maana.
Yeah. Yeah.
Nimependa hii the way ambavyo umefungua kwamba mitaa ina vumbi ila ndoto hazichafuki.
Hazichafuki.
Again hapo ulitaka kuaddress nini exactly?
Unajua tunapitia vitu vingi sana kuelekea kuishi ndoto zetu. Huko tulipotoka, jinsi ambavyo mambo yalikuwa magumu.
Yeah.
Kuna vikwazo vingi tumekuwa tukikutana navyo way back kwenye muziki. Kukatishwa tamaa kuanzia mtaa unapotokea, kunyimwa nafasi sometime, kutokuaminiwa. Hizo ndio vumbi ambazo tumekuwa tukizikutana nazo. Lakini ndoto zetu hazikuchafuka ujue, ndio maana tuko hapa.
Wow.
Kwa hiyo mtu yoyote, hii ni kwa ajili ya kila mpambanaji, kila mtu mwenye ndoto. Unajua hapo ulipo una mipango yako mingi kichwani, unawaza, umetengeneza picha zako na namna ambavyo wewe unaona itakuwa sahihi ukiishi hivyo.
Yeah. Yeah.
Lakini mbele yako unaona kuna vitu ambavyo kama vikwazo, pengine umeshafanya interview karibia 10 kwenye maofisi mbalimbali, zote umedunda. Hizo zote pia zinakuwa ni vumbi, na kuna roho fulani ndani inataka kukuambia kwamba bana ukate tamaa uache. Hizo nazo zote ni nini? Hizo ni vumbi. Kwa hiyo inabidi uzishinde hizo, kwa sababu ukizikubali tu hizo maana unataka kuchafua hiyo ndoto.
Ni vumbi hizo. Yeah.
Ndio maana ya hiyo sasa mitaa ina vumbi lakini ndoto hazichafuki, ni mpaka zitimie maana yake.
Damn.
Yeah, alafu unapunguzwa na maisha, moshi haufuki. Maana yake
Yaani wewe unaunguzwa lakini moshi haufuki.
moshi haufuki. So, unajua kitu kilikuwa kinachomwa, tumezoea mpaka uone moshi, unaona pale panaungua.
Unaijua hiyo? Yeah. Moshi, yes. Ehe.
Lakini mwanadamu unaweza kukuta anapitia mambo mengi sana, lakini huwezi kuona kwa macho. Mtu anaweza kaja mkasalimiana, bana mambo vipi nini, kila kitu fresh fresh, kumbe mtu ajala, labda anadaiwa kodi, ana matatizo mengi.
Yeah. Nakwambia yuko poa.
Kwa hiyo ndio ile maisha yanakuunguza, moshi haufuki.
Lakini moshi haufuki.
Kwa hiyo watu hawezi kuona. Kwa hiyo kama vipi sometimes ni vizuri ukasema, ukajieleza na vitu kama hivyo.
Yeah. I like that.
Yeah.
Hakuna matokeo makubwa kwa maono mafupi.
Kuna maono mafupi.
Yeah.
Yeah. Kama manake unajua wewe ni matokeo ya vile ambavyo unaona mambo. Ukiona vitu katika picha ya ukubwa na ukaviendea vitatimia hivyo hivyo katika picha ya ukubwa. Lakini huwezi kuwa wewe unaona vitu katika picha ndogo afu matokeo yake yakawa ni makubwa.
Yeah.
Kwa hiyo ndio maana naambiwa dream big, yani hivyo, yani ndoto yako na yote ota ndoto kubwa.
Iwe ndoto kubwa.
Ndoto kubwa, kwa sababu hakuna maono, hakuna vitu vidogo, maono mafupi.
Yaani ndoto kubwa kwenye maono mafupi.
Kwa hiyo lazima uwe na maono marefu ya mbali, ufikirie mambo kwa ukubwa, uone vitu katika picha ya ukubwa zaidi kuliko hata ambavyo, hata kama inakutisha, lakini bora uone hivyo.
Oh yeah.
Ili hata kama usipolenga pale juu sana, unaweza kulenga chini yake kidogo, ukawa umefikia pale au umekaribia kufikia, afu na kila kitu kawa poa.
Ukawa umefikia pale. All right.
Yeah.
Line nyingine ni hii hapa ambayo umeua, unasema kwamba ukiwa mtu wa viwanda,
Ukiwa mtu wa viwanja.
Ikiwa mtu wa viwanja.
ukiwa mtu wa viwanja ndege hairuki. Motivation is perishable, Chris Mauki.
Yeah.
Yeah.
Motivation is perishable. Chris Mauki. Unajua Chris Mauki watu, yeye sio motivational speaker kwangu mimi. Chris Mauki ni mtu ambaye anabadilisha watu. Ukifuata masomo yake mengi, ni mtu ambaye ana insist kwenye watu kubadilika kutoka mazoea fulani ambayo sio yanapeleka watu kwenye njia yanakurudisha nyuma.
Yanakurudisha nyuma. Yeah.
Lakini kuna motivation speaker ambao wengi wanaongea vitu ambavyo vinaisha. Unajua motivation is perishable.
Yeah.
Yani ni kitu ambacho kinaisha tu, kinapita pap. Umenisoma eh? Ndio maana nikamweka Chris Mauki pale kwamba tuachane na vitu ambavyo vinapita, ambavyo yani unasisimka saizi lakini sio kitu ambacho kinabaki. Twende tuchukue vitu ambavyo vinakubadilisha kweli kuelekea kutimiza ndoto na malengo yako katika maisha.
Yeah. Oh yeah.
Yeah.
Uoni mtoto wa mganga anahitaji mkunga kwenye shamba la dhahabu navuna mpunga.
Huoni mtoto wa mganga anahitaji mkunga. Navuna mpunga.
Yeah man. Hapo unajua umeaddress kuvuna lakini pia umeongelea ukunga alafu mtoto wa mganga.
Huoni mtoto wa mganga anahitaji mkunga. Hapo najaribu kuonesha kwamba hata uwe vipi mwanadamu hujakamilika. Sisi wote tunategemeana kwenye maisha kwa namna moja ama nyingine.
Yeah.
Ndio maana wewe unaweza kuwa ni mganga lakini mtoto wako anapotaka kujifungua anahitaji mkunga.
Mkunga, yeah.
Kwa hiyo hapa najaribu kwamba tunategemeana wanadamu. Hauwezi kuwa wewe umenyooka kwamba kila kitu wewe ni kila kitu.
Yeah.
Kwa njia moja utajikuta unamhitaji Liliomi, unamhitaji Warawara au kitu kingine fulani. Kwa hiyo jaribu kidogo sometimes kuwa humble na kujua namna ya kuishi na watu. Ndio maana huo mstari, huo ni mtoto wa mganga anamhitaji mkunga.
Mkunga, yeah. Kwa hiyo inakaa kama swali hivi nauliza.
Ni kama swali lakini ni sentensi ambayo imekamilika, lakini ni somo kamili kwamba huyu ni mtoto wa mganga lakini anamhitaji mkunga. So tuna mganga naye angeweza kumaliza kila kitu, si mganga?
Lakini I like that. Kwa hiyo kumbe at the end of the day sio kwa sababu wewe una kila kitu basi ndio umemaliza kila kitu.
Hapana, hapana, hapana.
Bado unahitaji watu pia.
Hii
Hapo pia umepiga bazi hapo.
yeah.
Sio kama una kila kitu ujione kama umemaliza kila
Kila kitu.
Kila kitu, yeah.
kitu.
Yeah. Kwa maana yani na utamu wa maisha ni hiyo kutegemeana, yani hivyo yani,
Balance.
Balance.
balance, yeah.
I like that.
Yeah.
All right, so nikija kwenye verse ya G unasema zege la maombi, flow ya mapambio.
Mapambio.
Au sio bana? Mbio ndefu haushindi kwa kuwa na mbio.
Kwa kuwa na mbio.
Yaani mbio ndefu lakini sio kwa sababu wewe ndo una mbio basi ndo unaweza ukashinda. Kwa hiyo haimaanishi kwamba labda uko na cycle ya watu fulani basi ndo you can win.
Yeah, yani
Ulitaka kuaddress nini hapa?
kwamba maisha so, yani so riadha, yani kwamba utakuwa umekimbia afu umeshafaulu. Kuna vitu vingi katikati ambavyo unaweza ukavipitia kwenye maisha ambavyo vinaweza vikakuangusha, vinaweza vikakukomaza, vinaweza pia vikakufundisha unatakiwa ufanye nini uweze kufika kwenye target za maisha yako ya kila siku. Yeah.
Tunaziua shida, hakuna kilio.
Hakuna vilio. Wakati mwingine tunashinda mechi zetu kimya kimya tu.
Na hamna nini wala nini.
Hamna kelele nyingi.
Alright.
Yeah.
Mbele tena unaendelea unasema sisi hatuna bahati, tuna juhudi.
Tuna juhudi. Yani
Na hii story inaukatisha. Ukirudi hata kwenye gere unasema tunafanya kazi, hatufanyi fanyi tu, tunafanya kazi.
hatufanyi fanyi. Yes.
Hatuna bahati, tuna juhudi. Same thing ambayo uliongea way back hapa ni kama inajirudia, lakini yes kwa maneno mengine.
Ina compliment. Aina nyingine. Yeah.
Kwamba it's not about yani bahati, ni juhudi, ni kufanya kazi kweli kweli.
Lucky. Yeah. Haijaiji kuwa bahati. Hata wenye bahati wenyewe pia wanafanya juhudi, ndio maana wanafika walipofika. Kwa wakati mwingine unaweza kuwa unasubiria bahati, kumbe bahati yenyewe haipo.
Yeah.
Inabidi ufanye tu kazi.
Yeah. Hii mimi nitaileta kwenye culture, kwenye mziki wa rap, hip hop. Kuna hiyo time ambayo ilikuwa inaonekana kama weusi, of course Joe alishawahi kuclear hiyo kwenye Don't Bother, kama wanabebwa, wanapendelewa na nini. Kwenye gere kule ulisema si hatufanyi fanyi tu, tunafanya kazi. So ilikuwa ni kama nataka kuclear pia hiyo air.
Yeah.
Lakini humu ndani unairudia tena, it's not about bahati, ni kufanya kazi.
Yes.
Same thing pia ulikuwa unajaribu kutaka kuapply hapa ndani.
Definitely. Yeah, kwamba sio yani hii safari yote unaona watu wamefika mpaka hapa, usije ukafikiria kwamba tumefika tu, lakini kuna kazi imefanyika.
Oh yeah.
Yeah.
Umesema wewe kabla ya kwenda mbele wewe unajirudi, alafu pia unajitafakari.
Aha, unajitafakari.
Yeah.
Ukitaka kujua vitu vyako unavifanya kiufasaha, lazima unapofika kwenye goals uangalie umefika vipi kwenye zile goals, ili uweze kuachieve goals nyingine lazima ujue umepita wapi ili kuweza kufaulu vitu vyako ambavyo umevifanya.
Oh yeah.
Yeah.
So you normally do that. Mara nyingi huwa unafanya hiyo kujiassess, kujiangalia and everything.
Lazima ujiassess.
Yeah.
Lazima ujiassess. Unajua hata wewe ukitoka kwenye kipindi hapa leo, ukiwa una drive unaenda nyumbani unakuwa unajiassess taratibu.
Yeah, yeah.
And then ukija kesho unajua ujaje. I think unafanya hivyo.
Yeah, yeah.
Yes. No, yeah, inabidi iwe hivyo kwenye maisha yetu ya kila siku.
All the time. All the time.
Tunachokifanya leo, let's say leo tumetoa wimbo wa imani. Lazima tunaufanyia assessment tunapotaka kutoa wimbo mwingine. Tulifanya nini, wapi tulikosea, I think kwenye promotion ama wapi tulifanya hivi, labda video ilitakiwa iwe hivi. Tunajiassess tunapokuja kwenye kazi nyingine, tuna clear yale makosa ambayo tumefanya.
Amazing.
Yeah.
Hii line nyingine kali sana nimeipenda, unasema maboya yanazama tulipoelea. Unajua sasa ukiileta kwenye tafsiri ya moja kwa moja, maboya kwa kawaida yanakuwaga hayazami. Yaani maboya kwa maana maboya yenyewe, sio maboya yani washikaji ambao ni maboya au mafala fulani.
Yeah.
Ukileta kwenye lugha ya mtaani, maboya yanaonekana ni mafala fulani hivi hawajielewi. Sasa hapo ulikuwa unamaanisha maboya yapi? Au yote?
Hizo line zinachapa pande zote mbili, kwenye maboya yenyewe, lakini maboya pia, yani yale maboya sasa ukishaona mpaka maboya yenyewe yamezama, basi ujue yani hapo hamna mtu.
Yeah.
Unajua, kwa sababu kuna watu ambao tumetoka nao mtaani huko ambao wanapewa kila kitu lakini bado wanapoteza.
Yeah.
Umeelewa? Yani mtu anakuta yuko kwenye familia ambayo baba ana take care kuanzia school fees, sijui nini, mtaji unapewa, kila kitu kiko kwenye mstari, lakini bado uwaga wanaanguka.
Yeah. Yeah.
Kwa wale ndo maboya ambayo sasa yanazama. Sasa ukizamisha boya ina maana wewe ni boya to the max.
Damn.
Yeah.
Again hapa mbele unaendelea tena unasema kwamba Wengi walipotea tulipotokea.
Ilipotokea.
It seems like kuna sehemu ambayo like mlitokea afu wengine wakapotea hapo na hamkuwasanua.
Aha. No. Tunajaribu ku clarify tu kwamba tunapotokea kuna watu wengi pia wanapotea, lakini pia vile vile kuna ambao pia ni maboya ambao pia wamepotea pia ki style hiyo hiyo, kwamba tulipotokea kuna watu wamepotea.
Yeah.
Yeah.
Hii line naomba hapa G uniambie kiukweli kabisa, cause nimeiona, nimeisikia kwenye ngoma, nimeiona pia kwenye caption yako uliposema kwamba tunashangiliwa tushazomewa. Hii ni kwenye ngoma, lakini kwenye caption yako ambayo ulipost IG unasema kama hujawahi kuzomewa huwezi jua raha ya kushangiliwa.
Yeah.
So ni kama yani unajaribu kuongea the same thing.
Naendelea bado kunyoosha huo mstari.
Yeah. Ilishawahi kutokea hiyo moment kwamba ukupata vibe hiyo labda hiyo ambayo wewe unaita kuzomewa, then baadaye sasa ulivyoshangiliwa ukaona raha yake ndio hii, na ndio maana umemention hapa?
Kuzomewa haimaanishi kwamba umepigiwa buu kwenye jukwaa, means kwamba kuna sehemu ambazo tumeshapitia, tunafanya vitu vingi vinakataliwa, vitu ambavyo wewe unaweza kuwa una imani navyo kwamba hiki ni kitu bora ambacho nimekifanya katika muda huu, lakini watu wanapinga.
Yeah.
Umeelewa? Kwa hiyo kama hujapita katika hizo njia huwezi kujua raha baada ya ukiwa unashangiliwa baada ya kupata zile success.
Yeah.
Umeelewa? Wakati mwingine mtu anaweza kukatalia kitu chako ambacho ni bora zaidi ambacho umeshawahi kukifanya, and then baadaye kinapopata sasa muda wake unapofika sasa unakuwa una feel ile kwamba sasa nashangiliwa sasa.
Na tena kwa kuongezea, wakati mwingine mtu huyo ni mtu ambaye unakuta yeye ndo alitakiwa akutie yani nguvu na
Energy.
Yeah.
Yeah.
energy, yani unajua
Yeah.
Yeah.
zile, yani let's say mimi nakumbuka maskani ya Arusha kipindi hicho tunakaa kitani pale daraja mbili, kuna maskani yetu moja tu 360, tunapiga piga story nini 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 nini, tunasikiza chat fulani hivi za redio maarufu sana Jumapili top 20, ngoma zinapigwa pale nini nini.
Yeah. Yeah. Yeah.
Sasa mimi mwenyewe unajua ndo na mimi sina rap rap, naonekana yani kwamba bara Joni na rapture.
Alikuwaga na rap huyu.
Sasa pigwe nyimbo fulani hivi, yani watu wanakuwa wanasema, yani mtu akasimama akasema, lakini bana muziki bana ni uko Bongo bana, uko Arusha bana hamna mtu, hamna maana muziki ase huko yani, lakini nijua kabisa alikuwa anaongea na mimi yani, like you know kwamba yani mambo bana huku bana hamna, wewe bana utaweza wapi?
This is a message. Yeah.
Lakini nakumbuka baada ya muda, akupita muda mrefu sana, tulikaa kijiwe kile kile, nilikuwa napita tu, wimbo wangu ulikuwa umetoka chochote popote, unafanya vizuri sana na ukawa umeingia kwenye chart za, kwenye hizo chart za top 20.
Na jamaa wanasikiliza pale.
Na nikapita kwenye kijiwe nikakuta washikaji wanasikiza kwamba wiki hii wimbo utakuwa umefika namba ngapi, kwa sababu hapo ulikuwa uko namba 3. Na hiyo wiki ndio
Yeah.
Uko namba 3.
wimbo uko namba 3, na hiyo wiki ndio wimbo ulikuwa unaenda namba 1.
Bwana. Alafu jamaa yupo.
Alafu jamaa yupo pale.
Jamaa wapo na wenzie.
Eh.
Sasa
That
Alisemaje? Eh.
alafu sasa kuna wale ambao, kuna
was nice. That was really nice.
I like that.
wale wanao support kabisa, wale ambao unajua wale mwanetu
Eh. Wana back up eh.
Hey.
kina Muso kina nani, ni shangwe
Yeah.
Wana back up.
kubwa nini, ndo unaipata sasa ile kushangiliwa sasa, ambayo ile feeling sasa, that's the
You feel it. That's the feeling. That's the right
Raha ya
feeling.
feeling.
kushangiliwa ya.
Lakini nyuma ushazomewa.
Ushazomewa.
Ushazomewa, yeah.
Yeah.
Amazing. So jamaa ikabidi avunge tu. Unajua sasa hivyo mtu anakuaga anavunga tu.
Kwa sababu ni mnafiki, lazima alikuwa anashangilia.
Yeah.
Yeah.
Alright, unasema kwamba mademu wa ndoto zenu walishaolewa.
Alishaolewa. Yeah.
Hapo unawaambia vijana kwamba like wapambane tu na life lao, waachane na mademu wa ndoto zao. Yaani wasiwekeze sana kwenye mademu. Wadeal na life.
Wakati mwingine unajua maisha hayakupi kila unachokitaka mara zote. Kwa hiyo unaweza kuwa una ndoto za kuwa na mtu fulani, lakini mtu fulani naye tayari ana ndoto za kuwa na mtu fulani.
I like that.
Umeelewa? Kwa hiyo tafuta kile ambacho Mungu amekupa, au kipate, kimiliki kile ambacho Mwenyezi Mungu amekupa.
Yeah. And stick to that. And stick to that.
Yeah, unaweza kuwa na ndoto za mtu ambaye unafikiria bana mimi nataka kuwa na demu fulani, nataka kuwa na demu fulani. Kumbe huyo demu mwenyewe yeye ana ndoto zake pia.
Yeah.
Haya, ana ndoto na wewe.
Vitu viwili tofauti.
Tofauti.
Alright.
Yeah.
Nipo na baa kali, mtaa umelewa.
Hawezi elewa.
Yeah.
Si unaelewa
Si unaelewa?
Unaelewa. So unajua ukichukua bar, unazungumzia bar kwa maana ya bar ambapo wanauza vinywaji fulani vikali. Lakini ukileta kwenye culture, kwenye music, bar ni
mstari.
Mstari.
hiyo mstari ambayo unaizungumzia hapa. So nipo na baa kali, again ni baa ipi?
Bar ambayo iko nazungumziwa ni of course ni huo mstari ambao umetoka hapo nyuma na mistari mingine iliyotoka hapo nyuma.
Yeah.
Umeelewa? Kwa hiyo hizo bar zote zilizopigwa hapo nyuma tuko na bar kali na mtaa umeelewa, yani mtaa unakubali, lakini unaweza ukawa pia hujazielewa.
Yeah.
Lakini huwezi elewa.
Huwezi elewa. Alright. So simply mimi nataka tukuelewa generally. Imani mlitaka kuaddress kitu gani humu ndani?
Imani ni msingi wa mambo mengi.
Yeah.
Msingi wa jambo lolote unaanza kwenye imani.
Imani. Yeah.
Kama huamini, kama hukuamini kama utakuwa mtangazaji bora siku moja, usingekuwa na hiyo imani, maana yake yani hiyo ndio ilikupush.
Yeah.
Imani ndio imefanya sisi weusi tuko hapa, maana tulikuwa tunaamini kwamba bana hichi kitu Mwenyezi Mungu ametubariki kiko ndani yetu.
Yeah.
Kwa hiyo tunawakumbusha watu kwamba ni lazima tuwe na imani.
Yeah.
Imani yako ndio itakayokuponya, hata kwenye vitabu vimeandikwa. Kwa lazima uamini kwanza. Kama usipoamini haiwezi kuwa.
Inaanza na imani.
Inaanza na imani.
Oh yeah.
Alafu ndo unaanza kufanya.
Oh yeah.
Yeah.